Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine Rais William Ruto amefunguka na kuweza kumshambulia naibu wa rais aliyeondoka mamlakani, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ruto akizungumza kwenye hafla ya kumwapisha rais mteule Profesa Kithure Kindiki, Ruto ameweka wazi kwamba sasa Kenya ama viongozi ambao waliteuliwa wanafaa kuweza kuhudumia Wakenya wote kwa ujumla, wala si kuweza kuhudumia jamii fulani ama familia zao. Kulingana na Ruto ambaye ameweza kumshambulia Rigathi Gachagua moja kwa moja, anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanaeneza siasa za ukabila na kwa hivyo hili haliwezi kuruhusiwa. Kiongozi yote ambaye ameteuliwa, kama wewe ni rais ama naibu wa rais, unafaa kuweza kuunganisha wananchi wala si kuweza kuwatenganisha. Na ambapo Ruto siku ya leo ameweza kuhudhuria hafla ya kumwapisha Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, ambapo Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wamejitokeza na kuweza kutoa maoni yao, wengi wakionekana kufurahia na baadhi wakionekana kukatishwa ama kutofurahishwa na shughuli ambayo imefanyika siku ya leo ya kuweza kumwapisha Profesa Kithure Kindiki. Lakini Rais William Ruto ameendelea kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo mojawapo ya sababu ambazo zilifanya Ruto kuweza kumsaliti Rigathi Gachagua ni kwamba Gachagua alikuwa anafanya siasa za ukabila, na kwa hivyo jambo hilo liliweza kumkasirisha Rais William Ruto na akaamua kwamba liwe liwalo, lazima Mheshimiwa Kindiki aweze kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua, na ambapo tuliweza kushuhudia bunge la kitaifa liliweza kupiga kura na likaweza kumwondoa Mheshimiwa Riggy G. Sijui maoni yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba uhusiano wa Ruto na Kindiki utakuwa mwema ama huenda vile vile hapo mbeleni mambo yakawa tofauti? Nipatie maoni yako na tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.